Kenyans, today I can agree that Raila Odinga is behind news. Raila Odinga handlers who updates him about what is going on, they are sleeping. When Kenyans are talking about police brutality, Kenyans talking about Albert Ojwang and other Kenyans who have died before the police hands, Raila Odinga is here talking about a corrupt foreigner by the name Adani. Really? Hii ng'ombe imezeeka hata maini haina dhamana. Wacha tu iongee because Raila Odinga is regretting the billions that they were to eat together with that private investor. Yeah, hiyo ndio inawauma tu, ni uchungu tu, kwa sababu ile pesa yenye wangekula kama huo mradi ungefaulu ni mingi sana. Ni wizi bila breki. Today Raila Odinga, I saw him inside the retreat of Ruto and his ministers. Sasa najiuliza, Raila Odinga ameenda kwa hiyo retreat kama nani? As a minister or as who? For those who don't know, Rais Ruto leo alikuwa na retreat na minister wake, na Raila Odinga alikuwa pale. Alikuwa pale kama nani? Hiyo ndio swali. Ama ni vile alidonate wale experts wake? Anyway, ni maswali ambayo mtanijibu pale comment section. Hawa watu na ufisadi, Raila ameona sasa hii serikali ndiyo atakula na akufie huko. Juu hakuna otherwise. We are sorry, Kenyans.